Bomolewa nyumba zao, viwanja vyao, kwa sababu wewe mwanasheria haramu haufuati haki. Alafu unasimama mbele yangu unasema eti unajua mimi ni nani? Wewe ni nani?
Hebugwa, mimi ni mwanasheria. Hebugwa, mimi ni mwanasheria. Mimi ni mwanasheria. Mimi ni mwanasheria. Mimi ni mwanasheria.
Mara mapenzi ya sasa hivi yanatisha zaidi ya mzimu.
Nadhani mtakuwa mmenielewa. Bebeni hii maiti muondoke nayo na mniletee mwanangu akiwa mzima.
Mchawi Zasha.
Kaka, kwani tusimpeleke kwa babake?
Wewe mpumbavu nini? Mlimchukua akiwa maiti kwa babake? Si mlimchukua akiwa mzima? Nyinyi nadhani hamnielewi. Nadhani mnijui vizuri. Nawapa dakika 10. Kinyume cha hapo na nyinyi mtalala kama alivyolala huyu hapo chini.
Naona Janet anazungumza kistaarabu. Hutaki kumsikia, sio? Hutaki kumsikia?
Mwanasheria, mimi hapa ni mwanaume mwenzako. Sisi ndo tunaobeba majeneza. Sisi hapa ndo wale maskini tabani ambao mkipita na magari yenu mkikwama, tunakuja kuwasaidia. Mwanasheria, sisi ndo wale choka mbaya na lilipoanguka gorofa Kariakoo, sisi tusiokuwa na kitu, mateja tuliokwama maisha, ndio sisi tulikuja kuwafukua kwenye vifusi na suti zenu. Lakini sisi ndio hatuna thamani, hatustahiki. Hata tukiwa tuna kitu tunaonekana hatuna. Okay. Nakuomba kwa sababu sina pa kuelekea na nyumbani kwetu kuna moto zaidi ya huu hapa. Kwa sababu wewe ndio unayependwa na Janeti, bila shaka wewe ndio mtu sahihi na salama. Nikikuomba ombi langu utanielewa. Naomba nikae siku 3 za kujipanga. Sitaki kwenda kudhalilika nyumbani kwetu. Sitaki kwenda kudhalilika nyumbani kwetu. Macho yako ni ya kiume. Bila shaka umenielewa kwamba mwanaume mwenye akili hawezi kumtupa vya kutosha mwanaume mwenzake.
Hebugwa, kuwa mtu mwenye kufuata maneno yako. Unanielewa? Nitatoka kwenye uvumilivu wangu. Janet, please mpenzi wangu. Kama hutojali, naomba tumpe hizo siku 3 alizoomba.
Aondoke nyumbani kwangu kwa sababu siku 3 ni nyingi sana. Hawezi kubaki hapa. Na wewe ndio ulikuwa unataka aondoke? Muda ndio huu, abebe mabegi yake aondoke.
Mimi naelewa kweli ni nyingi, ila sitaki alete kisingizio kingine.
Nimekwambia siku 3 ni nyingi sana. Huyu hawezi kukaa nyumbani kwangu.
Baby, mimi naomba kitu kimoja. Hili jambo litakuwa kwenye udhibiti wangu. Na Hebugwa, nataka usimamie makubaliano haya. Siku 3 utakuwa nje ya nyumba hii.
Bro, kwa nafasi ndogo uliyoionyesha mbele yangu, bado unaonesha wewe ni mwanaume. Na siku zote mwanaume lazima awakilishe wanaume wenzake. Asante.
We mbwa, hakikisha unatimiza ahadi yako. Nyumbani kwangu sikutaki baada ya hizo siku 3.
Hivi unajua kakangu alinipiga sana.
Kwa sababu gani?
Kwa ajili ulivyokuja nyumbani.
Hivi unajua kakako mimi na mind sana. Kakako namchukia sana.
Unaweza ukapata wanaume wanne wenye nguvu.
Wa nini?
Kuna kitu nataka nifanyie kakangu.
Au wanapatikana? Ni hilo tu.
Hey, ni hilo. Nataka nimkomeshe.
Sawa. Mimi nataka nirudi kwenye shughuli zangu. Tuondoke basi.
Mimi nataka nibaki mwenyewe.
Na unavyokapenda hapa. Sawa. Ngoja nikuache.
Ah, sawa, bye.
Ah, sawa.
Jamani, kuna nini? Kuna nini?
Ulichokiona ndio kilichokuwepo.
Wewe umekuwa Yesu. Ana Masihi ana tabia hiyo, anauliza swali anajibiwa kwa swali. Vishi.
Wewe usimguse mke wangu. Usimguse mke wangu. Wala usishike mwili wa mke wangu.
Na ufanye kama ulivyoambiwa.
Yaani shemeji, huyu alolala hapa ni mdogo wangu mimi. Alafu unaniambia mimi nisiguse mwili wake, manake tafsiri yake mdogo wangu amefariki. Hiyo ndo maana yake. Kwa ujasiri gani uliokuwa nao wewe wa kuidhinisha mimi nisimsogelee ndugu yangu eti kwa sababu wewe ulimuoa? Halafu mmekaa peke yenu. Peke yenu wachache kwenye familia, akiwa mdogo wangu amelala chini. Una akili timamu? Wewe unanichukua hii kesi naona kama wewe haikuhusu. Iko mbali na wewe. Hebu mamdogo njoo kwanza. Hivi mnawezaje kujipa ujasiri wa kuendesha hichi kinachoendelea hapa tena kimya bila kujua kama Vishi huyu ni mtoto wa watu, ana baba yake na ana kaka yake? Kwani wewe mdogo ni nani hasa kwenye hii familia? Who are you? Mpaka uendeshe kila kitu kimya kimya. Hivi unafikiri mimi naweza nikasadiki kwamba yule pale ni Vishi mdogo wangu? Me? Me? Am I crazy? Namtaka mdogo wangu akiwa salama. Namtaka Vishi asimame akiwa salama na siwe na makando kando yoyote, kwa sababu wewe mama mdogo ni mchawi. Hakuna asiyekujua kwenye familia yetu. Unajua ulivyo try kumtengeneza mdogo wangu kuamini wewe kwamba wewe ni mwema, tulikuacha na tulimwacha mdogo wangu akae na wewe kwa sababu hatukutaka kukutenga, kwa sababu hata mwenda wazimu kwenye familia naye ni mtu. Haina maana wewe kuwa mchawi kwamba sisi hatukukuona wewe ni ndugu yetu, lakini naona unavuka mipaka. Unavuka mipaka. Eti ananiambia mimi nisisogelee mwili. Yeye ni nani? Hivi unafikiri ndugu yangu akiwa amekufa kuna mtu anaweza kanieleza kitu? Nani? Mdogo wangu wewe. Asipoamka na kuua mbele za na kuua na kuchinja. Nisikilize mama mdogo. Unamuona yule? Asimame. Yaani asimame yule, wewe huwezi kunifanya chochote na huwezi kumfanya baba chochote, ni mwai mdogo wangu. Asiposimama leo jua alizame na kuua. Asimame. Oya. Oya. Sitaki kuongea sana, utakuwa umenielewa. Yaani wewe. Ah. Bado ni mamangu mdogo na kuheshimu sana. Na bado sijakutoa kwenye familia yetu. Fanya kama nilivyokuambia. Sitaki masiala kabisa. Sitaki masiala kabisa. Yaani sitaki.
Mchawi Zasha Zasha.
Kwani hapa nimekuja kufanya nini? Hapo umekuja kwa sababu maalum. Wewe ni nani tunafanana sauti? Sikiliza, dadako Vishi amekufa. Babako hatakiwi kujua. Unamwona yule pale mbele yako? Yule ni wewe na yule kule ni mchawi. Na huyo mchawi atawamaliza. Kamfunue ili umalize nguvu zake. Hakikisha akusikii wakati unamfuata. Pale yupo makini na kuloga. Kwa makini na kutembea kwako. Sawa.
Mwanangu, mbona unapenda kujitenga sana? Hebu unatoroka nyumbani kuja kukaa huku peke yako. Una tatizo gani mwanangu? Alafu vipi kuhusu ule msamaha ambao nilikuomba mwanangu? Nilikupigia mpaka magoti. Umenisamehe? Maana mama yako amenipigia simu anajiandaa kurudi. Naki mwanangu, nahitaji msamaha wako. Usimwambie mama yako kama Ebugu alikupiga. Naki. Naki mwanangu. Na nini?
Baba, nimeota ndoto mbaya sana.
Hakunaga ndoto mbaya muda huu mwanangu.
Hii naamini ni mbaya babangu.
Haya, umeota ndoto gani?
Nilikuwa sehemu ile ya bondeni. Nikasikia mtu anaongea na mimi, lakini kwa bahati mbaya mtu anaongea na mimi ni sauti yangu. Yaani kama mimi najiambia mimi mwenyewe.
Ehe. Ulikuwa unajiambiaje mwanangu?
Kwamba angalia mtu yule mbaya. Na nilipoangalia kweli nikajiona mimi ndo nimepiga magoti. Pembeni kuna mtu amevaa nguo nyeusi. Inavyosemekana tutakufa wote.
Usihofie mwanangu. Ndoto hizo huwa zinakuwa zina maana yoyote. Mimi nilikutafuta nyumbani nikakukosa. Nikajua tu kwamba utakuwepo hapa. Maana unapapenda sana. Mama yako yuko njiani kuja. Kwa hiyo nataka msisitizo wa msamaha wako.
Baba yule pale.
Nani? Pale hamna mtu mwanangu.
Yule pale anaondoka baba.
Pale hakuna mtu mwanangu.
Baba, si sehemu sahihi, tuondoke.
Chete, kilichoonekana hapa naomba ibaki kuwa siri yetu sisi watatu. Hakuna mtu yoyote anayetakiwa kulijua hili. Na hata Vishi hatakiwi kujua chochote kuhusu kilichotokea hapa. Kwa sababu huyu na kaka yake hawatakiwi kuelewana daima. Na endapo ataamka hapo, aendelee kubaki kujua kwamba kaka yake ndo mchawi wake mkubwa. Na hakuna mganga aliyeweza kumsaidia, bali mimi ndo nimemsaidia baada ya kumleta hapa.
Mdogo, Vishi na maana anaamka.
Kelele wewe! Na kwa kuasisitiza, mnachotakiwa kujua, yoyote atakayesubutu kutoa siri hii nitawaua nyote. Na vitu muhimu katika mwili wenu vyote ninavyo. Hivyo mkifanya mchezo juu ya hilo, mnakufa nyote. Hakuna mganga atakayewasaidia kwa sababu mimi ni mchawi kweli. Tumeelewana?
Ndio mdogo.
Sema ndio kwa sauti.
Ndio mdogo. Oh, my love.
Hivi huyo ni nani?
Janet, natafuta simu yangu kumbe unayo. Na unatafuta nini huko kwenye simu yangu? Eh?
Maswali. Sasa kwani kushika simu mume wangu ni kosa jamani?
Kwa makubaliano yapi? Tuna makubaliano kila ya mtu kushika simu ya mtu? Eh? Alafu unashika hii simu ugundue nini? Hauniamini sio?
Ushaanza kunitia hofu. Yaani nimeshika simu kidogo tu, tena sijashika hata masaa mawili. Yaani nimeshika dakika kadhaa tu.
Kwa idhini ya nani? Hii simu ya mkononi na ni mali yangu mimi. Au tumeshare simu? Kuna laini yako?
Samahani basi.
Mume wangu, sitoshika tena.
Katika vitu sipendi Janet ni mtu kuingia kwenye mawasiliano yangu, sawa? Wakati mwingine humo kuna siri za kazi za watu, lakini wewe unaingia tu, unajua kuna nini? Eh? Kuna vitu vingine vimeseviwa, mambo siri za watu, mambo ya kazini, wewe unashika simu. Alafu ili iweje? Eh? Sipendi ushike simu yangu. Ukiishika simu yangu tena wewe, shezi wewe. Brother.
Unamsukuma Janet?
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Just a simple question. Kwa nini unamsukuma?
Na kwa nini nikujibu wewe? Kwa kuingilia mapenzi ya watu?
Just a simple question. Why don't you? Mwanasheria, hivi kweli mimi naweza nikamwacha mtu yeyote mbele yangu anayeonewa nikiwepo na nina uwezo wa kutatua hili?
Brother, hebu
Hebu kwanza.
unanikunja.
Hebu kwa mwachie.
Brother, hebu unanikunja.
Hebu kwa. We kama nani unaingilia masuala ya wanandoa wanapogombana? Huyu ni mume wangu na huu ni ugomvi wetu. Mimi na mume wangu tunapogombana hakikisha unakaa kimya. Alafu mume wangu, nilikwambia huyu simtaki, ukasema tumpe siku 3. Ndio kwanza siku ya kwanza. Ona sasa anachosababisha. Anaingilia mambo ya wanandoa. Nisikilize wewe.
Umeumia?
Hayakuhusu.
Mimi ni mtu kusimamia msimamo yangu. Hebu day one umenikunja. Sio? Ila mimi napotezea. Zimebaki siku mbili utakuwa nje ya hii nyumba. Na usiendelee kunichimba ukanipata uhalisia wangu. Janet, tuache hayo yaliyopita. Hatutogombana kama hautoshika tena simu yangu. I promise. Okay. Naomba viatu vyangu niende kazini.
Upaswa kujifuta wewe mke wangu. Mimi ndio napaswa kukufuta, eh? Eh? Unaendeleaje lakini? Safi sana kusikia. Lakini yote na yote itakuwa mshukuru mama mdogo sana. Mama mdogo kafanya kila njia wewe hadi unakuwa salama. Yule mganga yule alishindwa. Lakini bado sikukata tamaa mke wangu. Tukahangaika zaidi ya waganga hawa watatu. Wote nao wameshindwa. Nikawa turudi hapa tulipokimbia. Tulipofika mama mdogo alitupokea, ndio amekutengenezea mazingira umekuwa salama. Kwa hiyo mama mdogo ndio kila kitu kwako.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Sawa. Ila mchawi wako mkubwa na bado anaendelea kutaka kukuua ni kaka yako.
Ebugwa. Ebugwa, Ebugwa.